Yes, EastAfricaTV, East Africa Radio Digital. Tuko hapa Arusha kwa ajili ya mkutano mkuu wa TEHAMA 2021, lakini tunapiga story, tupo mtaani hapa, tumekutana na wana. Niko na chali yangu hapa mmoja, nimekutana naye akanipa story mbili tatu hivi, nikatamani na wewe Tanzania uliweko Tanzania, nje ya Tanzania uweze kuzisikia. Mambo vipi?
Haina rekwe dingi.
Haina?
Haina rekwe.
Haina liquid.
Yaani nikwambia haina kwere dingi.
Unasikia hiyo? Haina kweli, haina liquid. Ndio hiyo. Unaitwa nani?
Nito ni Daddy MC Zoke chaliwa Kisongonyo.
Okay, unatokea kitaa gani hapa Arusha?
Hapo ni Kisongo baba yako kule kwenye mambuzi mbuzi wanauzwaga kule Kisongo Arifu.
Okay, nyama za kutosha kule nini?
Kuna utumbo, kuna washiwashi, utumbo kitabu, utumbo mai. Yaani wewe mwenyewe unakuye wanchi unapokujaga.
Hakuna kitu kinatupwa, maanake dawa tunasema kwenye kuku akishachinjwa hakuna utumbo kutupwa pwani, utumbo hautupwi. Huku kwenye mbuzi akishachinjwa nini, kuna kitu kinatupwa?
Dingi mwana mbuzi akichinjwa dingi, hadi manyoya dingi, yani tunasaladia tumboni. Hadi manyoya yeye tunawekaga manyoya tunakula.
Hiyo noma. Sasa wewe Arusha ikitajwa mtu anaiona hip hop, ikitajwa Arusha ni watu wagumu, watu sio laini, kuna muda mnaponda daa, sijui daa wanakula sana chips. Wewe tangu uzaliwe umeshawahi kula chips?
Dingi nimekula chipsi, nikakutana na chipsi yenye maipsi. Hautaamini. Wewe si uniulize nimekutana nayo wapi?
Lini umekula wapi?
Hiyo chipsi nimekula pale Ngarenaro dingi kwenye ile kona ukishaingia ile kona ya kwanza hivi. Pale karibia Makilosa Kilombero pale hivi. Shakulaga machipsi moja, chipsi moja ni kubwa hivi dingi. Half chipsi yenyewe nimeshakula ni bei che.
Bei gani?
Nimekula chipsi ya buku na 200.
Ndio hiyo na maipsi.
Inayo maipsi dingi, maipsi yenyewe ukiangalia si imeungua.
Na niko na Chalia hapa, tunaendelea kupiga story. Umesikia hiyo kuhusiana na chips ambayo imeungua. Kipi cha tofauti kwa kijana wa Arusha na kijana wa Dar es Salaam?
Cha kwanza sisi tunakula ugali mgumu yani dingi, ugali yetu tunakula kwanza ni dagaa ipo hapo. Dagaa sio ile tunaweka dagaa. Wale machalio wa disim. Wale machalio kwa piga ugali. Cha kwanza napikaga rojo. Kwa kama sijui apefemba. Yaani kwa rojo anapika ugali ni rojo. Li ugali unaweza kukuta ugali moja unaweza ukafinyanga hivi dingi. Mkono ikaingia paka hapa yote ni ugali. Lakini sisi unakula ugali unao hata mkono. Ukila hivi tonge ya kwanza ya pili hapa mkono ni nyeupe hivi hivi.
Hatari, haubaki kwenye mkono hivi.
Si ndio hiyo? Ugali kibaki kwenye mkono hiyo ni ishara mbaya.
Okay, ishara gani mbaya kwa?
Yeah. Ishara mbaya unajua sababu gani? Hiyo tumbo yako haitashiba itakuwa ni beseni.
Tumbo haita shiba itakuwa ni beseni, ugali ukibaki kwenye mkono. Hayo ni mastori ya hapa Arusha. Bana, nataka kidogo unipe mistari kidogo. Naamini hip hop Arusha ipo ya kutosha, kuna weusi, kuna makundi tofauti tofauti, Lodize pia aliwahi kuwepo nyuma huko, wachanaji. Wewe unaweza kuchana?
Mimi nachana paka karatasi naona wivu.
Unachana mpaka karatasi naona hivyo. Twende kazi bana.
Yaani nachana maandishi. Yeah, watoto chuga, hakuna kuanya parangana, ngara na manga, kama ni meli wewe panda, katoto kadogo na hata akajui ngono kanamuita tundadi, kume kanapenda ngono, hako kanatikisa wowowo, hako kanatikisa wowowo, njoo kanisani kwani huku ndo kunako, nikupe pako, ukashtaki kwa baba yako, mimi natamani niwe mnyonge wa ninyonge, nakata senyenge ili niweze mega tonge.
Da, bana karatasi ishachanika hapa. Dakika 10 za maangamizi kama inamuhusu hivi ya Planet Bongo. Si wewe unasikiliza Planet Bongo eh?
Yaani nasikiliza na kuangalia dingi kwenye ma Facebook, naingia kwenye mtandao, yani niko nao kila saa saa.
Unamsikiliza sana nani pale? Kuna Dula, kuna Fredo, kuna Big Chawa.
Ni huyo Dula sasa ndo namkubaliki yule kibonge. Yule Dula chali ananywaga ni aje fulani hivi wa nchi. Yule si ndo anatangaza mavipindi ni aje wa nchi cheche. Hanaga be.
Ndo rais wa Bongo Flava mwenyewe.
Ndo namwaminia huyo, alafu anagonga mangoma ina be.
Okay, sawa. Kipi ambacho hujanieleza na ulitamani, yani baada ya kuona mic ya EATV ukatamani lazima nikiseme hiki ambacho mimi hujaniambia?
Dingi mimi lazima nikuchane, yani kueleze hayo, nieleze hii dunia. Nieleze hii nchi dingi. Mimi ni dancer pia nacheza muziki hamna mfano. Nacheza paka nyimbo za msiba moja.
Yeah.
Halafu mbia kingine nilipresenta limoko, yani mfano kama ni wewe hapo hivi, mimi nikitamani kushikia hata ile ni aje.
Okay, chagua kipindi kimoja pale EastAfricaTV ambacho wewe unakitazama afu uwe kama unakitambulisha hivi yani.
Natambulisha kali za wana mwanangu.
Twenzetu sasa.
Kali za wana, ya kali za wana mimi natambulisha nyimbo kwanza dingi, nyimbo naipendaga. Namkubali sana Harmonize na DJ Obza. I'm sorry party tudo, nimekukanyaga. Miguu yangu haiwagi strong, nikishalewaga. Ile ngoma ligongo liende Kisongo, liende Monduli duka bovu, lirudi hapa pa hapa pa wanchi tauli duka ni inaitwaje hii useme. Sema sema Kilosa Kilombero. Iende hata Maungalimi huko kila mahali ni tunaenda nayo tu dingi.
Okay.
Napepea.
Sawa basi, tunakushukuru bana.
Nikwambie kitu moja, naweza nikakuacha au nisikuache.
Sawa, kwani ilikuwaje mpaka uniache? Kwani mimi nilikuwa na wewe?
Weka 5 hapo. Haina be.
Oi, tumemaliza hivyo na mwanetu huyo hapo. Tumepata stori nyingi sana kutokea hapa Arusha. Tunaendelea na kitaa kuendelea kuzisaka zile ambazo zina happen hapa Arusha, kukusogezea wewe mwana Afrika Mashariki unayetazama EastAfricaTV na kusikiliza East Africa Radio, lakini pia unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook, Twitter, kote tunatumia majina ya EastAfricaTV na East Africa Radio. Endelea kuwa nasi.